Mimi huwa nalima bai, nimelima kama miaka 12 kwa nakodisha maeneo kama eka 2. Mwaka huu wakaniambia wenye shamba kwamba tunaomba utafute maeneo sehemu nyingine, na nilikuwa nimeshayatengeneza vizuri. Nikaendelea kumsihi Yesu Ekaristi. Juzi wakapiga simu kwangu wakasema, mama, tuna shida, tunaomba urudi ukodishe mashamba yale. Ninasema Yesu asante, na nimealipia jana.
Amekaa ametulia pamoja na sisi. Yesu hana mababa yoyote, anakusikiliza wewe. Ukimwamini Yesu, Yesu anabadilisha mwelekeo wa maisha, ibadilishe mwelekeo wa biashara, ibadilishe mwelekeo wa imani, ibadilishe mwelekeo wa familia yangu, ibadilishe mwelekeo wa masomo, ibadilishe mwelekeo wa Yesu anaweza kila kitu. Karibu mama kwa dakika 2 hapa, tuendelee na mpango.
Ekaristi yu hai daima. Asante Yesu wa Ekaristi. Nimesimama mbele yenu kuwashuhudia kwa habari ya kukosa amani. Siku ya jana kuna jambo ambalo nilitarajia kulifanya lakini sikufanikiwa. Kwa hivyo nikaendelea kumsihi Mungu anirejeshee ile amani. Nilikuwa kama mgonjwa. Leo asubuhi nimekuja mahali hapa nikakaa kwa Yesu wa Ekaristi. Nilisali nikimsihi Yesu wa Ekaristi, lakini pia nikaomba toba na msamaha. Yamkini mimi mwenyewe labda ndio nilikuwa na madhaifu ya kibinadamu, ndio maana lile jambo halikufanikiwa. Basi wapendwa, nilipokaa hapa kwa Yesu wa Ekaristi nimepona na amani yangu.